Miongoni mwa ugunduzi ulioleta matokeo makubwa sana kwenye tasnia ya kitabibu ni ugunduzi wa mionzi ya X-rays. Watu walipokuwa wakipata matatizo yaliyoko ndani ya mwili hapo kabla, ilikuwa ni ngumu kuweza kujua nini hasa kinaleta shida. Kwa mfano, mtu aliyekuwa na vidonda kwenye mapafu, mtu aliyevunjika mifupa ndani kwa ndani, ilikuwa ni vigumu kutambua nini kinamsumbua mhusika huyo, achilia mbali namna ya kumtibu. Ugunduzi huu ulisaidia watu kujua shida zilizopo ndani ya miili yao. Baadaye mambo yaligeuka na watu wakaanza kudai kuwa teknolojia hii ilikuwa inapunguza miaka ya kuishi. Yapo mengi yaliyozungumzwa kuhusiana na X-rays, na ndio maana mtazamaji wangu Allen Chuma akaiomba video hii. Nami leo bila hiana naomba nikuletee video hii iliyosheheni maelezo mbalimbali ya muhimu kuhusiana na X-rays. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya channel yako. Hivyo ingia katika channel yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765 535982. X-rays ni mionzi ya sumaku umeme ambayo imetumiwa sana katika nyanja mbalimbali tangu kipindi cha zamani. Mionzi hii inatumika kwenye picha za matibabu hadi kwenye uchunguzi wa vifaa mbalimbali kwenye ulimwengu wa sasa. Mionzi hii iligunduliwa kwa bahati mbaya mwishoni mwa karne ya 19 na mtu aliyeitwa William Conrad Roentgen, na tangu wakati huo teknolojia hii imekuwa msaada mkubwa katika maeneo mbalimbali ya mwanadamu. Mnamo mwaka 1895, Bwana William Conrad Roentgen alikuwa akifanya majaribio ya cathode ray tube, na hapa alitaka kufanikisha utendaji wa miale hii ya cathode kwenye shughuli kadhaa alizokuwa amezilenga. Katika majaribio hayo na uchunguzi aliokuwa anaufanya, Roentgen aligundua kuwa skrini ya umeme aliyokuwa ameweka karibu na bomba lile yenye cathode ilianza kung'aa, ingawa haikuwa kwenye njia ya moja kwa moja ya elektroniki. Muda si mrefu aligundua kwamba ile miale ya cathode ilikuwa ikitoa aina mpya ya miale, ambapo baada ya kuichunguza kwa muda alivutiwa na miale ile mpya iliyokuwa ikizalishwa kutokana na cathode. Roentgen alipoigundua miale hii mpya hakujua aiitaje, hivyo akaiita X ili kuonyesha ni miale isiyojulikana. Na hapo ndipo neno X-rays lilipopatikana na limekuwa likitumika kuelezea miale hii mpya ambayo haikuwa na jina rasmi. Roentgen alifurahishwa sana na ugunduzi wake na akaanza kuchunguza kwa kina kuhusu mionzi hii ya X-rays. Baadaye akagundua uwezo wa mionzi hii katika eneo la matibabu na akachapisha karatasi iliyoelezea ugunduzi wake pamoja na matumizi yake kitabibu. Ugunduzi huu wa Roentgen ulipokelewa kwa msisimko mkubwa katika jumuiya ya wanasayansi, jambo lililopelekea atunukiwe tuzo ya Nobel ya fizikia mnamo mwaka 1901. Hata hivyo, ugunduzi huu wa X-rays ulileta changamoto kadhaa, hasa katika masuala ya usalama. Katika miaka ya mwanzo ya utafiti wa X-rays, wanasayansi na wataalamu wa matibabu walikuwa na hamu ya kuchunguza uwezekano wa matumizi ya teknolojia hii. X-rays ilitumiwa kupiga picha ya mifupa na kutambua sehemu zilizovunjika, yani fractures, na pia ilitumiwa kuchunguza vitu vilivyodaiwa kuwa vipya kwenye mwili wa binadamu. Moja ya matumizi ya awali ya matibabu ya X-rays ilikuwa ni katika uchunguzi wa kifua kikuu. X-rays pia ilitumiwa kutambua vidonda vidogo vidogo vilivyopo kwenye mapafu vilivyokuwa vinasababishwa na kifua kikuu. Hivyo kwa mara ya kwanza teknolojia hii ilionyesha uhalisia wa mambo jinsi yalivyokuwa kwenye mapafu ya binadamu. Licha ya kutumika kwenye masuala ya tiba, X-rays pia ilitumika katika matumizi mbalimbali ya viwanda na sayansi. Ilitumiwa kuchambua miundo ya madini, kusoma miundo na muunganiko wa metali mbalimbali. Pia ilitumika kuchunguza muundo wa ndani wa engine na mashine tofauti tofauti.
Matumizi ya X-rays yalipozidi kuenea, wasiwasi ulianza kuibuka kuhusu hatari zinazoweza kutokana na teknolojia hiyo. Ingawa X-rays zilikuwa muhimu sana katika uchunguzi wa kimatibabu na matumizi mengine, baadaye iligundulika kuwa inaweza pia kusababisha madhara. Moja ya kesi za mapema zaidi juu ya madhara ya X-rays ilitokea mnamo mwaka 1896 wakati mwanafizikia wa Ujerumani aliyeitwa Nikola Tesla alipopata majeraha ya kuungua mikononi mwake baada ya kutumia X-rays kwa muda mrefu. Katika miaka iliyofuata, visa vingine vingi vya majeraha yaliyosababishwa na X-rays vilianza kuripotiwa, ikiwemo kuharibika kwa ngozi na hata kutokea kwa kansa. Ili kukabiliana na matatizo haya, miongozo ya usalama ya matumizi ya X-rays yalitengenezwa ili kumkinga binadamu na madhara ya mionzi hii. Miongozo hii imekuwa ikibadilika badilika kulingana na nyakati, na jambo la heri ni kwamba teknolojia ya sasa ya X-ray ni salama zaidi kuliko ilivyokuwa miaka ya mwanzo ya uvumbuzi wake. Uvumbuzi ulioifanya mionzi ya X-rays ya sasa kutokuwa na madhara makubwa kwa binadamu haikuwa kazi ndogo wala ya haraka, kwani ilichukua miaka. Kwa mfano, baada ya ugunduzi wa mwaka 1895 uliofanywa na Bwana William Conrad Roentgen, teknolojia ya X-rays imeendelea kubadilika na kuboreshwa na kusababisha maendeleo makubwa katika uvumbuzi wa X-rays kutoka mwaka huo hadi miaka ya sasa. Mnamo mwaka 1896, mtaalamu wa teknolojia na mvumbuzi aliyeitwa Thomas Edison alitengeneza mashine ya kwanza ya X-rays. Miaka miwili baadaye, Edison na Clarence Dally walitengeneza fluoroscope ya kwanza ambayo iliruhusu picha ya halisi kabisa ya mwili wa binadamu. Mwanzoni mwa miaka 1900 kulikuwepo na uboreshaji wa teknolojia ya X-rays, ambapo kulikuwa na teknolojia iliyotambulika kama filamu ya X-ray ambayo iliruhusu maelezo zaidi katika picha za X-ray. Hii iliruhusu kurekodi video fulani fupi fupi kwenye eneo ambalo lilikuwa linafanyiwa uchunguzi. Mnamo mwaka 1971, skana ya kwanza ya CT, yani Computed Tomography, ilitengenezwa na mhandisi wa Uingereza aliyeitwa Godfrey Hounsfield. Na hapa ndipo picha za 3D za mwili wa binadamu zilipoanza kuundwa. Kadri siku zilipozidi kusonga, uvumbuzi zaidi ulizidi kuongezeka, na katika miaka 1980 teknolojia ya kidijitali ya X-ray ilianza kutumika, na hili iliruhusu kuundwa kwa picha za X-ray kwa mfumo wa kidijitali. Kufikia miaka 2000, dunia ilishuhudia ugunduzi mkubwa sana ambao ni kuanzishwa kwa mashine ya kubebeka ya X-ray, yani portable X-ray machine, ambazo ziliruhusu X-rays kufanyika katika mazingira yoyote yale. Ikumbuke kuwa awali ilikuwa ni mashine kubwa sana na nzito, lakini mnamo miaka 2000 ugunduzi mpya ulihakikishia dunia kuwa tayari kuna mashine za X-ray za kubebeka na zinazoweza kuhamishika kabisa. Hadi kufikia miaka hivi karibuni, kumekuwa na maendeleo makubwa katika upunguzaji wa saizi ya kipimo cha mionzi ya X-rays, huku mbinu mpya za upigaji picha kama vile tomosynthesis zikiruhusu kuunda picha nzuri zaidi zenye kuonekana zaidi ilivyokuwa awali. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, kuna uwezekano kwamba kutakuwa na ubunifu zaidi katika teknolojia hii ya X-rays. Hadi sasa, mionzi ya X-rays ina mchango mkubwa sana katika sekta nyingi hapa duniani. Leo X-ray hutumiwa katika matumizi mbalimbali ya matibabu, viwanda pamoja na sayansi. Mionzi hii inabaki kuwa chombo cha kipekee na muhimu katika uchunguzi wa matibabu, hasa katika nyanja za radiolojia pamoja na oncology. Na imani mpaka sasa umeelewa jinsi mionzi hii ya X-ray inavyofanya maajabu. Tuachie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia unaweza kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.